Wenyewe kwenye majukwaa tulikuwa tunaimba Dube Dube. Nilipomwona katoka na assist kwenye mechi ya KMC, nikamwambia kwenye ligi ya mabingwa anaenda kufunga nani kweli? Angalau ule ilipotoka ile nani ule mpira uliopigwa kutoka kwa Mudathir ya kiungo hatari. Unaambia ukamkuta Dube kule. Dube unaambia wakati anafukuzana na yule mchezaji, akaona huyu ili niweze kumshange, ngoja nipige kichwa kamshange. Kapiga kichwa kamshange, ule mpira ukaenda mbele zaidi. Unaambia ukawa msingi mbio, akaenda kamning'iniza ule pia pia mwambo yule muuaji vile. Sasa kashafunga lile goli, anakwenda kufunga msimu mzima. Na kesho nasikia kuna maombi hapo kwa JR nani Jehova hapa ngoma, nitamleta hapa ili aombewe.
Ah, kwa hiyo kesho anamleta Dube.
Ah, kesho namleta Dube, namleta Dube na Ah, watoto wa Mudi.
Kwani kuna watu wanamlogaloga?
Ah, Dube alomloga Azam mfunga madishi yule, kwa sababu Azam na Dube wale walikuwa bado wale Azam wale walikuwa bado wanamhitaji Dube, ila Dube kwa sababu alikuwa anataka kuonekana kimataifa akakataa ile ofa ile. Sasa Azam kule wakamind kule wakaona, sasa kwa sababu wewe jeuri, ngoja tukutupia ukinyemba, wakamtupia ukinyemba. Na ndio maana msimu uliopita aliteteleka teteleka sana alivyoenda kuombewa, ndio akakaa sawa akafunga funga. Msimu huu amemwanza tena, lakini tunaona jana kaanza tena kufunga kule. Sasa alomloga Dube ni watoto nani wale? Azam wafunga madishi. Alo, sasa hapa wamepishana. Unajua Azam na wafunga madishi wale. Nane nani Azam na wale watoto Mudi ni shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Sasa ukija kwa Clement Mzize mwenye tuzo ya goli la Winome la Kafu, Clement Mzize naye katupiwa kinyemba na watoto wa Mudi. Kwa nini katupiwa? Unakumbuka zilichukujaga ofa kibao hapa, Mzize kana anazikataa na watu walikuwa wanapiga pushi kwamba Mzize aondoke aondoke na watoto wa Mudi. Sasa eti mtu ambaye anakataa kuondoka ana furaha, wewe ambaye unataka aondoke huna furaha. Sasa Mzize akawajibu kwamba mimi nilikotoka Iringa nilikuwa dereva bodaboda, hapa kwa Yanga jamani pananitosha vipi? So kama mind waliomwona Mzize kabaki au wamemtupia kinyemba. Lakini unaona alichokataa kwenda kwa Wydad, lakini si yule pale kapewa tuzo la kafu la Winome kule. Kwa hiyo hakuna cha Mpanzu, hakuna cha Soa baba, Mzize mmoja sawa sana akina Mpanzu 100 mwamba yule pale yule. Kwa hiyo Mzize mmoja, hakuna cha Soa wala Mpanzu.
Mzize mmoja.
Yaani unaambia kwenye kikosi cha tata muda anaweza kumfikia Mzize. Hayupo kaka, nani kama Mzize kaka? Kwa hiyo tunaambia kwenye msafara huu kila mmoja abebe mzigo wake. Nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, nasema hapa kuna mtu anakwenda kupanda vimbinyiko muda si mrefu Mbezi hapo.
Kwa hiyo kuna mtu anachemsha mapema.
Mtoto wa Mudi. Sasa mpaka sasa hivi wanaenda kaangalia kwenye msimamo wa ligi kwenye makundi yao. Angalia Azam amekuwa kichwa cha mwenda azimu, kabeba timu zote kwenye kundi lao. Ukija Singida kimekuwa kichwa cha mwenda azimu, kabeba timu zote kwenye kundi lao. Ukija mtoto wa Mudi yupo mabonde kuinama na alama zake sifuri. Na yeye kabeba timu zote, kimekuwa kichwa cha mwenda azimu.
Sawa. Bwana mzee wa Utopolo, mchezo unaofuata Yanga anakwenda pale Algeria.
Jessica Kabili nani Jessica hiyo Kabili wanaiongeza.
Kabaile.
Jessica, mimi nasema Jessica.
Ah, amecheza na Jessica.
Jessica. Kwa hiyo nakwenda kucheza na Jessica. Sasa yule kipikipiki posta ambaye nimecheza naye juzi pale nani pale New Amani Zanzibar. Sasa yule kipikipiki posta atawapelekea taarifa mashoga yanzi Ali Alali na yule mwenzie naye Jessica ambaye unaenda kucheza naye siku ya Ijumaa. Kwa pila lile la Uyanga sura niloliangusha pale Zanzibar pale kwenye visiwa vya Makalavu pale na kwenda kumdondoshea pale pale kwa sababu najua nikicheza mchezo huo ligi ya mabingwa ina calm down inasimama. Sasa nataka wakati nakwenda kusimama, wakati hawa wengine wamekuwa vichwa vya mwenda wazimu wamebeba timu zote wakiwa na alama 0-0. Nataka niwe na pointi zangu sita. Nikishakuwa na pointi zangu sita, kwanza nakuwa kwa tuna heni mjini kwamba kwanza ushakusanya pointi sita, hata pressure inapungua. Ila bwana, mpira wa miguu bwana una matokeo mabaya. Kwenye kundi letu lilivyopangwa, watu wengi walitucheka sana. Oh, Yanga yupo kwenye kundi la kifo. Yanga huko hapa apate hata pointi moja. Oh, Waarabu wabaya. Tukamwambia jamani, mbwa siku nani, mbwa siku zote sio mkali, atatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe. Na akasema huyo Mwarabu mnamkuza kuna majina siku zote unaambia nyoka ana sumu ogako unaokuwa na ukubwa wa samaki uliza bei usiogope. Yule pale Mwarabu alikuwa anamsifia sifia. Sasa piga mahesabu, ukishangaa ya Musa utaona Firauni. Haya, kwenye kundi letu walikuwa wanalibeza ambao walikuwa wametukatia tamaa ndio tumeshinda. Huyo alikuwa amempa matumaini mtoto wa Mode, wanasema yupo kwenye vibonde kafa. Hapo vipi hapo? Na ndio maana nauliza watoto wa Mode, kundi letu la kwetu sisi na makundi yao ya wale vibonde. Nani kibonde sasa? Kule wamekutana vibonde kwa vibonde. Unajua unapokutana pipa na mfuniko naye wahi kumfunika mwenzio huyo huyo. Kwa sababu mtoto wa Mudi ukija hata sasa hivi ukimlinganisha tena na Mbeya City, Mbeya City yuko bora, si unanielewa sasa. Na ndio maana kwenye kundi lao kule walipokutana vibonde kwa vibonde, nikwambia yes, sasa Kwenda kukutana wote vibonde kwa vibonde, lakini vibonde kwa vibonde anayemwahi mwenzie ndio anakana. Na wale jamaa jana walikosa umakini tu. Sasa tunasema kila mmoja bebe mzigo wake. Sisi tayari tuna pointi zetu tatu mfukoni, wao wameshaanza kupiga hesabu za kutoa na kujumlisha, watajijua wao wenyewe. Lakini wanakwambia hesabu ni asubuhi, jioni mahesabu. Mimi na pointi zangu tatu na kwenda kumfuata Jessica siku ya Ijumaa na kwenda kukipiga pale. Yule naye namgaragaza pale pale nyumbani kwake. Nakuwa na pointi zangu sita. Nikishakuwa na pointi sita zile tuna hen hen tu kule juu kule, nataka mpaka nakwenda kuingia robo finali. Nikiwa juu kule naambia najimwamba bai na pointi zangu wote wale napasuka wale kaka. Kwenye kundi langu hakuna cha Mwarabu, hakuna cha Mwarabu, kwa Mwarabu zilishapendwa hizo. Mwarabu kila atakaye kuja amani nagonga, nikienda kwao nagonga, na huyo Mwarabu huyo nani halali yule ndo namtaka kwa udi na wote napangusa kaka. Mtoto wa Mudi namuuliza hapo vipi? Hapo sawa, lazima waitikie naam. Mpira mguu heshimio, oh, goli goli moja. Siku zote nakwambia malaria moja naua malaria tatu haziui. Haya sasa katucheka goli moja, haya jana kachapika ngapi? Kadufurua kigoli moja nje, wanatema mate tu pale. Watu mtaki kocha, mtaki aende wapi? Na wakimtoa aenda kawashtaki FIFA kwa sababu wamekula kifungo nywi, lazima atumikie mpaka msimu unakwenda kuisha. Baba mtoto Mudi, mwambie wasipomfukuza kwenye ligi ya mabingwa yule kocha wao yule mzamapiko aka Pila Gimbi aka Pila nani Pila Kombolela, mwezi wa tatu nakwenda kumfukuza kwa mikono yangu mimi mwenyewe, nakula kichapo pale namgudua siku hiyo hiyo. Sisi ndio Yanga babu, tunaendelea kula good time, tunaambia kulia kupokezana, ngoja ni wamchangamshe bongo kwanza. Karibu kwenye ligi ya mabingwa namna hiyo.
Bwana, naona una chuma mpya hapa.
Chuma mpya baba, hii baba hii naenda hii hapa isingekuwa huko wapi kwa kina Jessica huko. Isingekuwa bahari ningeenda nayo hii.
Kwa hiyo mwanangu ulikuwa unataka kwenda nayo Algeria.
Na ningekwenda nayo Algeria kaka, kwa sababu hii inakwenda masafa marefu kweli kweli unavyoiona hapa. Na ndio maana yani inakwenda Misri kama tulivyokimbia uwanja kwa Mkapa.
Kwa hiyo mwanangu wewe ni mshabiki uliotusua wa Yanga.
Mimi bwana tayari nishajipata mimi kwa sababu unakwambia mwanzo wa baiskeli, maana hii inaitwa injini kiuno hii. Inaitwa injini kiuno. Kwa hiyo ila baadaye nitakuja kupata injini yenyewe. Kwa hiyo hii inakimbia Misri kama tulivyomkimbia mtoto wa Muri kwa Mkapa. Unaona kabaki peke yake kama mtoto wa kufikia pale. Unajua mtoto wa Muri kilichomponza jana, labda ni wewe hujajua na kumegea za ndani.
Unanimegea za ndani.
Watu wanajiuliza kwa nini Yanga akakimbia ule uwanja. Unajua ule uwanja mtoto wa Mudi anatufanyaga ukitimanyonga, anatufanyaga mambo ya ukinyemba. Na ndio maana msimu uliopita tukaishiaga hatua makundi. Na ndio maana safari mtoto Mudi alikuwa anapiga kelele, oh kundi la kifo, kumbe tayari alishatega vitu vyao.
Mbona na wao wanasema mmefikia vitu pale?
Tumefikia wapi? Sasa ngoja.
Ndio maana jana zinagonga mwamba tu.
Nimekwambia hivi mtoto wa Mudi ana timu mbovu. Yaani mtoto wa Mudi kwa sababu sisi angaliaga Anga Mpanzu nani bwana wewe?
Mbele ya Mpanzu.
Yaani katika wachezaji unamzungumzia Mpanzu, habari ya mjini.
Unataka unipige mtoto polo?
Habari ya mjini sasa hivi ni Mzize na Dube. Mpanzu nani bwana wewe? Mpanzu nani? Yaani wale tatizo wanasajili mjini, wakimwona mtu amemfunga Yanga wanajua mchezaji, wakimwona mtu kavaa socks ndefu wanajua huyo mchezaji. Chukua mchezaji ambaye mwenye hadhi kama nani? Kama Boyeli, Tembo au Dube. Sasa mtoto wa Mudi labda nikumegeza ndani. Mtoto wa Mudi uwaga anakwenda kutuloga pale kwa Mkapa na tupia ukinyemba, kwa sababu angaliaga mechi nyingi za ligi ya mabingwa tunaanzaga sisi kwenda kucheza. Kwa hiyo sasa kwa sababu tunakwenda kucheza ni sawa sawa, sasa mchao anakwenda kutega kitu chake njia panda pale, hapo anasoma dua kwamba atakayepita kitu hichi kimnasi. Sasa mtoto wa Mudi katutegea kwamba sisi tutakuwa tuende tukaanza kucheza pale, taka tuweke nani ukinyemba pale. Anakuja kushtuka, Azam kakisanua, nani yule Singida kakisanua, mimi nimekisanua. Mwisho wa siku mchimba shimo kajifukia mwenyewe. Mwisho wa siku anakuja kutamaki katega vitu vimeenda vimnasa mwenyewe. Sasa kuna kauli moja anaitumiaga, wanasema kwa Mkapa atoki mtu. Vipi? Kwa Mkapa anatoka mtu ama atoki? Na mimi niko nashangaa, wema milango yote ile mtu ashindwe kutoka hapo vipi, mtoto wa muda?
Haya bwana, mimi nilikuwa na mzee Utopolo hapa, amezungumza mengi kweli kweli, na anasema kwa Mkapa walisema atoki mtu, milango iko mingi, na kwa Mkapa hakika mtu ametoka.
Na walisema hii, na walisemaje msimu huu? Ila alisema Ubwela season 1.
Ubaya Ubwela season 1, season 2 Ubaya Ubwela, mnakutana hatua finali.
Finali ya nini kwanza? Finali ya nini?
Ya ubingwa barani Afrika.
Akifika robo, akifika robo, robo, labda aenda kapime nani robo ya Ngoja, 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 ngoja.
Au nichukue baskeli, au nichukue baskeli.
Na mimi nakuahidi. Mtoto wa Mudi akishinda mechi ya kule ugenini, nipigie simu. Siku ameshinda kule. Sana cheza sio Jumamosi, Jumapili. Si, yani kwa mfano amecheza leo na niita kesho. Nikuandalia elfu hizi 20 mtoto wa Mudi akishinda kule.
Wewe!
Yani tumeona amepata mtoto wa Mudi.
Bwana bwana bwana.
Akiwa nalo akiingia robo, labda robo ya unga hiyo sio robo.
Kwanza tumeanza mchezo wa ugenini, akishinda tungekupigia ukija hapa na 20,000.
20,000. 20,000 mimi nakuja kupa kaka. We nipigie simu akishinda kule ugenini. Kama uwanja wa nyumbani umemshinda, Ugenini anataka shinda, afu mtu mwenyewe akatoa sala na hasira zake yule. Anaenda ugenini kwa pila ile, pila gimbi, pila kombolela, pila matatuli ile. Akishinda kule, ukinipiga siku nikija hapa. Ah kaka, nakupa 20,000 kaka, mtoto wa Mudi mpaka anakwenda kumaliza hatua makundi. Ana pointi mbili na hizo pointi mbili sijui. Ukimwona ipo robo finali labda robo ya unga hiyo.
Haya bwana, shukrani sana.